Na hatimaye ni katika jimbo la Kivu Kaskazini, huko Mushaki, ni kwamba zaidi ya gari 80 za kibiashara zilizokuwa zimezuiliwa Pamweso yapata miezi miwili sasa zikitokea katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, hatimaye zimeruhusiwa kuja katika mji mkuu wa jimbo hilo huko Goma kwa kupitia Sake. Ilikuwa siku ya tatu ya wiki tunayo. Hata hivyo, baadhi ya wasafiri wametaja kunyanyaswa na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC kwenye position mbalimbali ambazo wamefikia kabla ya kuwasili Pasake. Taarifa tunazo ni kwamba msafara huo wa magari ya aina ya Fuso na aina zingine za kibiashara zimezuiliwa nalo jeshi la taifa FARDC tangu pale ambapo waasi wa M23 waliweza kuteka mtaa wa Kichanga. Hata hivyo, ni baada ya waasi hao wa M23 kuweza kuteka pia kijiji cha Mweso na hivyo kuweza kuruhusu msafara huo wa gari zaidi ya 80 kuweza kuingia katika mji wa Goma. Wamoja kati ya wasafiri, madereva pamoja na wasafiri wafanyabiashara wamezungumza na mwenzetu Ismail Matungulu wa Radio Sake mara tu walipowasili eneo hilo la Sake.
Ni gari karibuni 80 ambazo zinafika hapa ndani ya mji wa Sake. Wanatuambia ni wanani ndio wanawalibere na mnatokea wapi?
Bo, magari zilitokea fasi mbalimbali, zingine zinatokea Beni, zingine Mabutembo, Irima, Manyanzale. Tunakutana na sote Mweso, tukafika Mweso na gombania Kichanga, wakatustope pale, sote tukasimama Mweso. Après sasa walifika na Mweso, wakakamata Mweso, M23 ndio tulibereza tuvuke.
Sasa kukuya umeangalia adui anakuwa wapi, yani M23 inakuwa wapi?
Bo, M23 iko kwanza surtout Mweso na Kichanga ndio ikoonekana sana.
Na kusema mufike hapa, mmefika hapa namna gani? Eske mlipima unaona na wajeshi wetu wa FARDC?
Bo, wajeshi wetu mbele tuingie hapa mgini ya Sake iko nya contrôler magari, ifo kuonyesha makarte d'électeur vile vyote. Ndio kwa nya libere sasa watu wapite, wakisha contrôler gari. Na
Na wakati mlikuwa kula mlikuwa torturé na wale wa adui, yani wa M23.
wale hawana shida na hakuna mwenye walinyanyasa, hakuna mwenye walinyang'anya kitu wake, wale hawana shida kabisa kwanza. Hakuna kosa walitufanyizia, walitulibere tu tuende.
Ndio maana yake ni kusema umetoka Mweso kufika hapa Sake bila hata kuwasindikiza wajeshi wetu.
Hakuna hata mtu mmoja walitusindikiza, tulikuwa tusie peke wa raia tike sie bashoferi na babushoferi tu bure.
Hapa nimefika ni kwa shida sana, shida sana. Tulitoka kunyumba Butembo, tunafika munjia Mweso banakamata Kichanga, tumebakia Kimweso miezi mbili. Miezi mbili tulikuwa nalala chini ya gari, tukilala njala tunalala, tukikimbia tunakimbia na wakaji ba pale. Ilifika mwisho pale rebelle M23 imefika mwile siku ilifika juzi jana pale wanatuambia tutoke twende, kama tunasikia kwenda saa hii tutoke mu 17h. Tulienda ti hatukuona na kutuuliza na hii wewe mnatoka wapi mko banani, hakuna. Tumefika hapa kwetu sasa, kwetu kwenu tunazitapia gisi ni kwetu. Kupozisio ya kwanza hakuna cha kusema. Kusumbua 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 sana. Makuta tulete makuta tulete makuta. Tunaenda tunafika mbele vile vile ni vya wapi? Tunakuwa pale kutokea 13h tuko fasi moja mpaka saa ya 18h. Tunasema nini? Tufe nini? Tunakuwa hapa kila gari banashusha kobo shoferi. Balisha banyang'anya havyo. Me tunashangala basoda betu banafukuza na bashoferi na mabunduki juu babapige masasa se juu beko na defendre banani babo shoferi hapo. Juu shoferi hawezi acha boy shoferi aende ye peke, naye ni mtoto wa watu na weko mkazi moya na mwatamsaidia ni nani? Mimi nashangala, mimi na regrete na nchi yetu sana. Hakuta kwa kata siku na mwa yenye rebeli atatusemaka ko mzuri, atakuwa kana tukritike tu juu tunapitisha sana kipimo, gouvernement haiko ayo. Mimi nakatala, mie mama mwa mimi nakatala. Hii haiko gouvernement. Nimefika kwenye mkubwa iko, mimi namwambia papa pardon, niko na neno ya kukwambia. Amesema sawa, ameendelea amenisukuma kwa vile mwa hivi, anasema mbosema shida zako. Mimi namwambia shida zangu, nimeshuka nafuata ile papa kidogo, amenifukuza se mwende ndafatililia ile mkubwa mzima. Jana
Maana ni kusema kutoka Mweso kufika Pasake mlikuwa myakutanana na adui, yani rebel.
Hatukutanana na rebelle munjia noke mukuto tamukuta anasimama tu hivi sapo ton kwenye iko na hata kusemeshi. Bali tulifika Kilorirwe bametusimamisha akosa walikuwa na hawea itana kuwe wenye bali tutuma huku mbarabara tuende tuende, bameitana kidogo wametambia mbo mwende bila kusumbua na mtu wowote. Tunapita.
Maana tunaonekana sasa vile sinjo tuko barebele mwi inchi, kama sinjo tunasinya kama koro zenyewe wanakia gombania huko. Tuna regrete sana inchi yetu hakuna.
Mama, pole sana, asante.
Niko nalumia sana mroho yangu sana, niko nalumia mroho yangu sana, sie wote.
Mimi natoka Mweso M23 sasa ilifika pale, tumeshafanya demwa sasa, wamekamata wanasema tuende, njo vile tumetoka tumekuya. Alors mukufika munjia ya Kongo ni kutu matracasserie malongi histoire, mtafute masengi mile ma 3000 nini na nini, njo vile tumefika hapa kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Kutoka Mweso kufika hapa ndani ya mji wa Sake amukutana na adui yani wa M23.
Adui wa M23 alituambia tuende, kusikue hata mtu mmoja wa kutusumbua njiani, na tumefika tumemaliza eneo zao zote zenye wanadhibiti, hakuna hata mtu mwenye alitusumbua na carte hakutuuliza na chochote hakutuuliza. Alors sasa tumefika pale ku barrière, déjà wanaanza tulomba 5000 francs, wengine wanasema mwenye hana carte abakie. Njo batu washatupa macarte kule kukimbia kimbia, njo batu déjà tumeacha batu pale plus de ma 30 ya 35 venye viko pale kuhusu carte.
Karibu bokota bokota.
Kwambia watu.